Hii ni simulizi ya binti mwenye akili sana aliyefanyiwa ukatili na marafiki zake shuleni, na baada ya miezi kadhaa kupita, binti huyu akageuka na kuwa mzimu, kisha akawatokea marafiki zake. Je, nini sababu ambayo ilipelekea mabinti hawa watatu kumfanyia ukatili mwenzao, na nini kilitokea mara baada ya binti huyu kugeuka mzimu na kuanza kuwatokea marafiki zake? Utafahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda wacha tuanze. Simulizi yetu inaanza katika kijiji kidogo, wakionekana mabinti watatu wamevaa nguo za shule huku wakipiga stori. Yani huyu Zawadi amekuwa mjuaji sana. Kila siku yeye shuleni anasifiwa tu na walimu, anajikuta ana akili sana. Sasa dawa yake ipo jikoni, ataona tu sisi tumeshamchoka. Hizo ndizo stori ambazo walikuwa wakipiga mabinti hawa watatu. Na baada ya muda kidogo, mabinti wakafika nyumbani kwao na Zawadi. Wakamuita Zawadi, walimuita kama mara tatu hivi, lakini hakutokea. Ndipo mama yake na Zawadi akatoka na kusema kuwa Zawadi ameshaenda shuleni asubuhi majira saa 12. Mabinti hao watatu walichukia, kisha wakaaga na kuondoka kuelekea shuleni. Walipofika shuleni, walikuta wanafunzi wengine wakigawiwa mitihani, na wao wakaenda nyuma kabisa darasa na kukaa kusubiri mitihani. Lakini cha kushangaza zaidi, kila mitihani ambayo inaitwa, Zawadi yeye ndio alikuwa ni wa kwanza. Marafiki zake watatu walikuwa wakichukia kweli kweli, kwa sababu wao walijikuta katika mitihani hiyo walikuwa ni wapo katika orodha ya watu 10 waliofeli vibaya katika darasa hilo. Sasa wakawa wana chuki na jealousy kubwa. Kwa nini huyu Zawadi ni rafiki yetu, yeye awe anafaulu tu alafu sisi tuwe tunaferi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu Zawadi huyu ni mchawi kabisa, hawezekani awe anafaulu yeye kila siku wakati tunakaa mtaa mmoja na tunaenda shule kila siku pamoja. Huyu Zawadi ni mchawi, walikuwa wakijiambia mabinti hawa watatu. Mwanafunzi mmoja kati ya wale watatu alisema, kama vipi tumpe sumu tu aondoke duniani? Wote walikubaliana ndiyo, hapa inabidi tufanye hivyo kwa sababu amezidi, anajikuta yeye ni nani. Tumpe sumu aende akaongozee huko mbinguni, sie tushamchoka. Zawadi yeye amekuwa ni nani bwana? Wakawa wakiongea binti hawa watatu. Ilipofika majira ya kutoka shule, Zawadi na marafiki zake watatu wakawa wanatoka shuleni kwa pamoja, wanapiga stori za hapa na pale, huku marafiki zake na Zawadi wakinywa juisi, lakini Zawadi yeye alikuwa hana juisi. Walipofika mbele kidogo karibu na pori pori, ndipo rafiki yake na Zawadi mmoja katika wale mabinti watatu akatoa juisi na kumpa Zawadi. Akamwambia Zawadi, na wewe juisi yako hii hapa, rafiki yetu tumekutunzia. Zawadi aliwashukuru sana marafiki zake na akaichukua juisi hiyo na akaanza kuinywa. Kumbe juisi hiyo aliyopewa Zawadi tayari wameshaweka vitu vyao, waliweka mambo ya hatari kweli kweli. Na baada ya dakika 5 tu Zawadi tumbo likaanza kumuuma, na hapo marafiki zake Zawadi wakaanza kucheka. Zawadi akaanza kushangaa huku analia, mbona mnanicheka wakati mimi tumbo linaniuma? Hawa marafiki watatu wakaendelea kucheka, na mwisho wa siku Zawadi alizimia. Hivyo marafiki zake walimbeba Zawadi wangu wangu mpaka nyumbani kwao na Zawadi, na walipofika walimkuta mama yake yuko nje, wakamuita mama, Zawadi anaumwa tumbo sana na hali yake sio nzuri. Basi bwana, mama yake na Zawadi na marafiki zake na Zawadi wakaingia ndani moja kwa moja anapolala Zawadi, kisha wakamlaza na baadaye wakaondoka. Kesho yake asubuhi taarifa zikaanza kuzagaa pale mtaani kwamba Zawadi amefariki dunia. Lo, marafiki zake na Zawadi walipopata taarifa hizo walifurahi sana, na siku hiyo hawakwenda shule, walienda moja kwa moja kwao na Zawadi kushiriki maziko na kuhakikisha Zawadi anazikwa kweli, isiwe janja janja. Na kweli ilipofika majira saa 10 jioni, Zawadi alizikwa pale kijijini, huku marafiki zake na Zawadi na mama yake na Zawadi wakiwa ni wenye majonzi sana kutokana na kumpoteza ndugu rafiki, lakini pia mama yake alimpoteza Zawadi. Kumbe majonzi ya marafiki hawa watatu yalikuwa ni majonzi ya kinafiki tu. Mioyoni mwao walikuwa wanafurahi sana kile ambacho amemfanyia rafiki yao. Siku nenda siku rudi, Baada ya miezi mitatu kupita, wanafunzi hawa watatu wakiwa wanatoka shuleni wakipiga zao stori za hapa na pale, mara paa wakaanza kusikia sauti ya mtu analia. Kugeuka katika upande wao wa kushoto, walimuona Zawadi akilia. Hakika wanafunzi hao walipiga kelele na kila mtu akaanza kukimbia kusikojulikana. Kila mtu alikimbia njia yake. Ilipofika usiku, Zawadi alitokea usiku kwenye kila nyumba ya rafiki zake, kwa maana alianza kwa rafiki mmoja, rafiki wa pili na rafiki wa tatu, wote usiku aliwatokea. Na maneno ambayo Zawadi aliyazungumza kwa marafiki hao watatu ni kwamba, nawaomba mwende mkaseme ukweli, nini hasa ambacho mlinifanyia shuleni pamoja na nyumbani kwa mama yangu. Kisha akapotea. Hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema kila akienda katika nyumba moja ambapo walikuwa wakiishi rafiki zake. Hayo ni maneno mazito kweli kweli. Asubuhi yake marafiki hawa watatu wa Zawadi walikutana na kuanza safari ya kwenda shuleni. Mmoja akaanza kusema kuwa jana usiku Zawadi alinitokea, na mwingine akadakia hata mimi alinitokea, na mwingine akasema na mimi pia. Wakabaki wanashangaa mdomo wazi. Mmoja akauliza alisemaje? Ameniambia tuseme ukweli pale shuleni na tuende tukaseme kwa mama yake nini hasa ambacho tumemfanyia. Kila mtu naye akajibu hata mimi kaniambia hivyo, mimi mwenyewe kaniambia hivyo. Wakajiuliza kwa maana kila mtu ametokezewa na Zawadi? Wakasema ndio. Sasa hii ishakuwa shida hii. Sasa mmoja akasema kwamba kwa kitu ambacho tumekifanya mimi siwezi kwenda kusema shuleni wala nyumbani tulichomfanyia Zawadi. Hili ni kosa la jinai, kwa maana tumefanya mauaji. Mwingine akadakia ndio, na mwingine akasema hata mimi sisubutu. Yeye atufanya anachoweza kutufanya, lakini hatuwezi kusema nini hasa ambacho tumemfanyia. Huo ndio msimamo wa marafiki hao watatu. Kisha muda huo wakawa wameshafika shuleni, wakiendelea na mambo yao kama kawaida. Na baadaye majira ya saa 10 wakatoka shuleni, kila mtu akaenda makwao. Na kesho yake asubuhi tayari taarifa zikazagaa katika kijiji kwamba wale marafiki zake watatu na Zawadi hawapo tena duniani, wameiaga dunia. Taarifa za msiba zilizagaa sana kijijini pale. Kila mzazi anashangaa, imekuweje, mbona watoto wao walikuwa hawaumwi kabisa, na iweje wote watatu na ni marafiki wafariki kwa pamoja? Hakika hili lilikuwa ni swali zito kweli kweli, watu walikuwa wakijiuliza. Sasa mwenyekiti wa kijiji yeye aliamua kwamba misiba hiyo ifanyike katika kiwanja cha kijiji, kwa maana watu wote wakusanyike hapo, ndipo ambapo msiba utafanyika, kwa sababu hawawezi kujigawa katika sehemu tatu. Kijiji kizima kilikusanyika katika eneo la msiba ulipotengwa, wakawa wanasubiria muda wa kwenda kufanya mazishi. Papo hapo ndipo akatokea Zawadi. Watu wote walishtuka. Kisha Zawadi akasema kwamba hawa wamefariki dunia, mimi ndio niliyowafanyia hivi, lakini na wao ndio walionifanyia mimi mpaka hii leo nimepotea katika uso wa dunia. Kisha Zawadi akapotea. Lo, kila mtu akatafuta njia yake, lakini mama yake na Zawadi aliangua kilio. Kumbe marafiki zake na Zawadi ndio wabaya waliomtendea ubaya mwanake. Hakika taarifa zilizagaa mpaka katika vijiji vya jirani kwamba kumbe Zawadi hakufa kwa mipango ya Mungu, bali kuna watu walitia mkono, na watu wao ndio marafiki zake, na yeye ameamua kuwaondosha duniani. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Bongo Supa Media, simulizi yetu inaishia hapa. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na mkasa huu wa Zawadi na marafiki zake? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.